Kabisa sauti ya mwanangu akiniita mama. Tunafika hata dawa hajakunywa. Akawa amepoteza maisha. Ndiye aliyekuwa tumaini langu la pekee.
Alitaka kuniambia kitu, pengine ndiyo maana kila siku ananitokea akiniita mama, lakini simuoni. Na hii ndiyo stori yangu. Tumekuwa tukikusogezea visa vya kushangaza na vya kusikitisha, na leo hii tumeamua kukusogezea kisa cha mama huyu ambaye alimpoteza mtoto wake muda fulani uliopita, lakini mpaka sasa hivi anatokewa na mtoto wake na kusikia sauti ya mtoto wake, lakini kila akipapasa macho hamuoni mtoto wake. Mpenzi mtazamaji wa Iconic, kama ambavyo umekuwa ukiendelea kufuatilia stori zetu, basi tuende pamoja kuitizama na hii hapa. Hakika itakupa funzo na kukushangaza. Karibu.
Mimi naitwa Mariam Ali, ni mzaliwa wa Tanga,
Mm. Mm.
sehemu moja naitwa Mombo.
Mm.
Na umri wa miaka 43.
43. Sasa kuna tulivyofika hapa kijijini bwana, tukawa tumepewa fununu kidogo kwamba kuna mama ambaye anapitia changamoto fulani au ana kisa fulani ambacho kipo kwenye maisha yake. Ndio maana tukaona tukutafute ili uweze kutuambia sasa ni nini ambacho kilitokea au nini ambacho kinaendelea. Watazamaji wapo kwa ajili ya kusikiliza, uambie nini ambacho kilitokea. Karibu.
Asante. Kwanza naweza nikasema labda historia yenyewe ni ndefu sana babangu. Kwa kipindi hiki napitia wakati mgumu kwa sababu nimepoteza binti yangu, lakini naweza kukuambia nimempata kwa shida sana.
Hem, tuelezee kuanzia mwanzo ilivyo.
Kifupi ilivyokuwa, yani kwanza nilivyokuwa nimeolewa, ndoa yangu ya kwanza ilishindikana kwa sababu nilidumu ndani ya ile ndoa kama miaka 6 hivi.
Mm.
Mume wangu alishindwa uvumilivu kutokana na kutopata mtoto.
Mm.
Na pia marafiki zangu wakawa wanaletaleta shida hapo za hapa na pale.
Mm.
Wanasema oh, sijui na nini, mwanamke gani aleti mtoto sijui nini.
Mm.
Basi mume wangu akawa anaenda, ama siku nyingine harudi, analala huko huko.
Mm.
Lakini basi ni baada ya muda mimi nimekaa, kwa kweli hakunifukuza, basi tu uzalendo mwenyewe ulinishinda kutokana na manyanyaso ambayo nilikuwa nayapata.
Mm.
Basi mimi nikaamua kuondoka, nikarudi nyumbani. Sasa nilivyorudi nyumbani ndio nikaona sasa isiwe shida. Kaanza kujaribu sasa kujishughulikia huku na kule, nikamuelezea mama mkanda mzima. Basi nikaenda na hospitali moja. Hii ni hospitali lakini ninatumia dawa za asili.
Mm.
Hospitali ya kwa Mandai. Kwa hiyo nikawa nimeenda pale, nimepewa dawa, nimetumia, nimerudi, nikaenda hospitalini tena wakasema mirija imeziba, pia wakasema izibuliwe, nikakubali, lakini ikawa bado safari ya hapo ikaendelea, mwisho wa siku. Kwa hiyo nikaenda ni mpaka hata kwa wataalamu pia nimefika.
Kwa waganga.
Kwa waganga. Kwa kweli nisiwe muongo, nimeenda. Wamenipa dawa, unachemsha, unakunywa. Kwa hiyo hata nilivyo
Na ule ulitumia kwa muda gani hizo dawa za kwa waganga?
zile dawa kama unavyojua, huwezi, yani dawa sio kama chumvi kwamba unaweka tu kwenye mboga na kukolea hapo hapo. Hapana. Kwa hiyo nimetumia kwa muda mrefu, ukiambiwa urudi tena unarudi, rudi tena unarudi. Basi mwisho wa siku mpaka nimefanikiwa kuja kupata mtoto. Kwa hiyo yani kifupi naweza nikakwambia sijui ni dawa gani ambayo imenisaidia, kwa sababu sehemu ambazo nimepita ni nyingi.
Ili kusaidia? Ni nyingi.
Nimepita sehemu nyingi sana.
Sawa. Kwa sasa na kipindi hicho ulikuja kupata mtoto ukiwa na umri gani?
Kwa kweli nafikiri nilikuwa na miaka kama 32.
Mm.
Ndio nimekuja kupata yule mtoto.
Mm. Na ilikuwaje sasa, hem tuambie, kwa sababu ndo kisa ambacho kimetuleta hapa. Hem tufafanulie sasa ilikuwaje kuhusu huyo mtoto. Na yaani kuanzia ujauzito wake, baada ya kupata, ulivyoulea mpaka kuja kujifungua na ulivyoishi naye. Tufafanulie.
Kifupi yani naweza kukuambia baada ya kupata ule ujauzito nikawa ni mtu mwenye furaha sana.
Mm.
Yaani kwanza nilijisikia furaha, na mimi nikaona kwamba na mimi nakaribia kuitwa mama.
Mm.
Ehe, kwa sababu ni ndoto zangu za muda mrefu za kuitwa mama.
Mm.
Hatimaye nilipopata ujauzito nikaona kwamba sasa hapa nimefanyaje? Nimefanikisha. Ehe, basi nimeenda mpaka ikafikia hali ya kwenda kujifungua.
Mm.
Nimejifungua binti yangu. Ehe, vizuri tu. Nimerudi nyumbani, kawa namlea mwanangu vizuri, sema unajua katika harakati za kutafuta maisha za hapa na pale.
Mm.
Ehe, kwa hiyo nikawa namwacha mtoto, naenda kwenye mizunguko yangu, baadaye narudi, naenda, narudi, kija namkuta mwanangu kama hiyo vizuri na nini.
Ulikuwa unajishughulisha na nini kipindi hicho?
Lakini I say, kwa kweli sikuwa na shughuli yani ya maana sana kama unavyojua, kwa sababu maisha ya mjini yalivyokuwa yamenishinda, yani nikawa nimerudi nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani, ehe, kwa hiyo ina maana kwamba maisha ni ya kijijini, yani ni ya kinyumbani, ehe.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kule sana sana shughuli nyingi sana ni kilimo.
Mm. Kilimo.
Kwa hiyo ina maana unatoka asubuhi, unaenda shamba, then ikifika saa 5 saa 6 jua limewaka unarudi nyumbani.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo nikawa napanda mazao mbalimbali, pia nikawa napanda na mboga, ehe, zikistawi nabeba narudi nazo nyumbani, nauza, napata hela.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mahitaji mengine yalikuwa yanaendelea.
Sawa sawa. Na ikawaje sasa mpaka tukio kuja kutokea hilo la mtoto? Mm.
Kifupi ile siku nikikumbuka ilikuwa ni siku mbaya sana kwangu. Nimeamka vizuri, mwanangu akiwa na afya njema kabisa.
Mm.
Kawa nimemwacha kama kawaida, nimeenda shamba, nimerudi. Ila katika kurudi, yani nikamkuta anachemka vibaya mno. Sasa wakati anavyochemka, kwa kweli sikuwa na jinsi, yani sikuwa na cha kufanya. Kulikuwa kuna majani fulani hapo nje, nikaa nimechuma, nikaa nimempakapaka kwa sababu alikuwa anachemka mpaka anastuka yani.
Mm. Mm.
Yani kama alikuwa amepata ule ugonjwa wa degedege ule.
Kipindi hicho alikuwa na umri gani mtoto?
Kwa kweli alikuwa ameshavuka vuka, alikuwa kama na miaka 4 hivi, alikuwa anaendea miaka 4.
Mm.
Ehe, alikuwa na miaka 4 tena kipindi hicho nilikuwa natarajia kabisa sasa nimpeleke hata nianze shule ili nianze kufanya biashara zangu.
Mm.
Lakini baada ya hapo basi ndo hivyo, haikuwa riziki yangu.
Mm.
Mwanangu hajaumwa, yani amepata tu homa la kawaida.
Na ukumfikiria kumpeleka hospitali labda?
Kwa kweli mpaka tunakuja kupata wazo la kumpeleka hospitali,
Mm.
tunafika hata dawa hajakunywa.
Mm. Pole sana.
Akawa amepoteza maisha.
Pole sana. Kwa hiyo ikawaje sasa baada ya hapo? Baada ya kupoteza na alipoteza maisha akiwa nyumbani au mlikuwa labda mko kwenye process za kumpeleka hospitali au alikuwa hospitalini kabisa?
Baada ya kufika tu hospitali, tulivyofika hata dawa hajanywa.
Mm. Mm.
Basi tulikuwa pale pale mapokezi.
Mm.
Ndipo alipopoteza maisha.
Pole sana.
Nilikuwa nampenda sana mwanangu, ndiye aliyekuwa tumaini langu la pekee.
Pole sana. Kwa baada ya hapo sasa ikawaje sasa kuanzia hapo hospitalini hapo baada ya kujua kwamba ameshafariki ikawaje sasa?
Basi tukarudi nyumbani, taratibu za mazishi zikaendelea.
Mm.
Kama unavyojua sisi ni Waislamu, huwa tunazika tu siku hiyo hiyo.
Mm.
Kwa hiyo mwanangu akawa amezikwa, lakini tangia alivyozikwa kwa kweli sikuwa mtu mwenye raha, sikuwa na amani.
Kivipi?
Nahisi kama ni ndoto, sijui ni nini, lakini sio ndoto yani.
Mm. Pole sana mama.
Asante.
Pole.
Nasikia kabisa sauti ya mwanangu akiniita mama.
Anakuitaga muda gani?
Yaani hata nikiwa nimekaa hivi nimetulia, nasikia sauti ya mwanangu akiniita.
Kwa anakuitaga kwa kila siku au anakuita siku tu, yani unaweza yani inaweza ikatokea tu anaanza kukuita au anakuita kila siku anakuita.
Kwa kweli mara nyingi huwa ananijia usiku, yaani nikiwa nimelala hivi
Mm.
Anakuja ananiita mama, lakini kila nikishtuka nikiangalia huku na kule sioni mtu kabisa.
Na ni sauti kabisa ya mtoto wako.
Ni sauti ya mtoto wangu, yani sio kwamba naifananisha, yani ni yenyewe. Natoka naangalia huku na kule, lakini mwisho wa siku hamna mtu aina yoyote ile, lakini sauti ni ile ile ya mwanangu.
Wewe unahisi labda kifo chake kilitokana na nini?
Kwa jirani kwetu kuna mzee, yani wao walikuwa wanamuhisihisi sana, yani kwamba yani tuseme sio wanamuhisi, wanasema yani tabia yake sio nzuri, kwamba huwa ana tabia ya kuchukua watu, yani watoto, na si watoto tu, hata watu wazima. Ehe, yani naweza kukwambia kama mazingira, yani mazingira ya kutatanisha hivi, yani yanawachukua.
Yaani kuwachukua kivipi?
Yani wewe unahisi mtoto amefariki au mtu amefariki, lakini sasa kumbe hajafariki, yani yeye mwenyewe anajua jinsi anavyofanyaje, anavyokaa nao, unaona, kwa sababu ehe, unakuta hata watu walikuwa wakizamani, nilikuwa nawasikia wanasema huyu mzee sio mtu mzuri na nini, ana majini sijui na nini. Sasa kumbe majini ni watu ambao alishawahi kuwachukua. Yaani kwa hisia zangu na mimi ninavyohisi kabisa, nahisi kwamba inawezekana akawa na mimi mtoto wangu amemchukua yeye, kwa sababu hiyo sauti kama ni mtu ambaye amefariki nisingekuwa nasikia hizo sauti. Lakini unakuta sauti zinanijia kabisa, ananiita.
Na sio kwamba unakuwa labda umelala, unakuwa tu wakati mwingine uko macho hivi unamsikia kabisa.
Naweza nikawa nimelala lakini nikashtuka na ile sauti bado nikawa naendelea kuisikia.
Kwa wakati mwingine unaweza ukahisi labda ilikuwa ni ndoto, lakini kama ni ndoto mbona naisikia?
Ehe, lakini bado kama ni ndoto, mbona bado sauti naisikia. Kwa hiyo nasimama, naangalia dirishani, naangalia, naona hamna mtu, nafungua mlango hamna mtu. Kwa hiyo ina maana hiyo hali naweza kusema kama inanisumbua sana, sijajua hata kwa kweli nitasaidiwa vipi. Kwa hata watu ukimwelezea mtu hivi anaona kama unaogopa na nini. Kwa hata kulala peke yangu mimi siwezi kulala peke yangu kwa sababu naogopa.
Kwa ulishawahi labda kufikiria labda kupata mtoto mwingine kwa umri huo ulionao?
Kweli natamani hata leo kesho nipate mwingine, kwa sababu ndoto zangu ni kuwa na watoto. Natamani hata leo niende nipate watoto wengine.
Kwa bado unakaa na huyo mume wako au iko vipi?
Kwa kweli hapana, sikai naye. Sikai naye.
Kwa nini ukae naye?
Kwa sababu tu yani si unajua katika maisha bwana, kuna vitu tu ambavyo unaweza ukajikuta mmeparangana au mmefarakana na nini. Kwa hiyo basi kuanzia hapo yani kwamba yani tuseme sasa hivi yani kifupi niko tu peke yangu.
Na mliachana kabla huyo mtoto hajafariki au ilikuwa baada ya mtoto kufariki?
Kwa kweli naweza kusema ilikuwa ni kabla. Ehe, ni kabla tu ya mtoto.
Yaani baada ya kuwa mmempata mtoto sasa.
Ehe, kuna changamoto fulani zikawa zimetokea hapo katikati. Basi mi nikaona haina sababu, haina jinsi, yani nikaona basi labda sio riziki mimi kuendelea kubaki kwenye ndoa. Kwa hiyo ndo
Kwa sasa hivi haupo kwenye ndoa?
hapana, kwa sasa sipo kwenye ndoa, nipo tu kama Mungu atajalia nikipata hata mtu tena basi nitashukuru. Kwa sababu nia yangu mimi hasa ni kupata watoto.
Ulishawahi labda kufikiria labda kwenda kwa kutafuta msaada sehemu yoyote, labda kwa watumishi wa nani wa kidini, labda waweze kukusaidia, au sehemu yoyote ile, labda madaktari kukusaidia tena kuhusu changamoto yako hii tena ambayo imekabili?
Kwa kweli hilo wazo labda ndo unaanza kunipa saa hizi. Ehe, ikiwezekana itabidi nifanye hivyo kwa sababu sijawahi kwa kweli. Nisiwe muongo, sijawahi kutoka, sijawahi kuenda sehemu aina yoyote ile. Nipo tu nimemwachia Mungu mwenyewe. Nimemwachia Mungu tu.
Pole sana.
Asante baba, nashukuru.
Hasa hapa unaweza ukatuambia kitu chochote kile ambacho sijakuuliza, au kama labda unaweza kuomba msaada, labda kama kuna watu ambao washawahi kupitia matatizo kama hayo na wakasaidiwa, waweze kukusaidia na wewe.
Watazamaji, kwa sababu watazamaji wengi sana wanatizama, kwa hiyo inaweza wakawa wanaangalia watu ambao washawahi kupitia haya matatizo kama hayo, au wakawa wanajuana na watu ambao wanaweza kutibu matatizo kama hayo, na hichi kitu kikaacha kukusumbua. Je, una nini cha kuambia?
Mimi naweza kusema kwamba nashukuru kwa kweli, kama endapo watatokea mtu yoyote la Tanzania mwenzangu ambaye atajitoa kunisaidia ili tatizo, nitashukuru pia, kwa sababu kifupi nina changamoto ya maisha. Maisha yangu bado ni magumu kama hivyo, hata uwezekano tena kusema nianze kujihangaikia tena ni mgumu, nikizingatia tena bado sauti za mtoto ambaye nimempoteza bado zinajirudia rudia. Kwa hiyo inanipa wakati mgumu sana. Kwa kama itatokea mtu akuweza kunisaidia, basi sawa, mimi nitashukuru babangu. Nitashukuru sana kama atatokea Mtanzania mwenzangu yoyote wa kuweza kunisaidia.
Kwa hizo sauti, yani tunaweza labda tukasubiria labda tuweze kuzisikia, au waga unazisikiaga peke yako tu?
Kwa kweli mi naona nazisikia tu peke yangu. Yaani sidhani kama mwingine anaweza kuwa anazisikia, lakini mimi zinanisumbua sana, tena haswa nikiwa kwenye hali ya utulivu. Nikiwa nimekaa nimetulia ndo huwa nasikia hizo sauti zinakuja.
Kuhisi labda pengine tu kwa sababu ulikuwa umehangaika sana kupata mtoto na umekuja kufanikiwa kupata mtoto ukiwa umri ukisha kuwa umesha kuwa umeenda na ulikuwa unampenda sana huyo mtoto, kwa hiyo ile kumpoteza labda ndio inakusumbua kichwani, lakini ikawa hizo sauti hazipo.
Sidhani kama itakuwa ni msongo wa mawazo. Mi nahisi ni sauti kabisa zenyewe zinakuja.
Kwa ni sauti za kweli kabisa.
Kweli.
Na waga anakuita tu au analia labda?
Na muda kweli analia, yani unajua unasikia kabisa sauti ya mtoto analia. Kwa hiyo anavolia wewe unakurupuka, yani hata kama ulikuwa umelala unasikia sauti ya mtoto analia, ukiamka unasikia mama mama, yani anaita yani kwa kulia. Kwa hiyo unasema kila ukihangaika huku na huku mtoto anakuwa haumuoni. Kifupi yani sio ndoto, yani sio na ndoto kabisa, ni uhalisia kabisa.
Unaposema unapitia kwenye changamoto, hakika ya kwako inaweza isiwe changamoto, kwa sababu kuna watu wanapitia changamoto kubwa ambazo ukijaribu kufananisha na ya kwako unaweza ukajiona wewe ni mzima kabisa na hauna changamoto yoyote.